Tumeamua kwa dhati kabisa kufanya ziara katika maeneo yote ya mchanga pamoja na kifusi. Tumeenda kugundua maeneo ya Donge, maeneo ya Bumbwini ambayo yanafanyika biashara haramu ya mchanga, na tumeshuhudia mashimo zaidi ya matatu ya magendo. Tunachowaomba wote wanaofanya kazi hizo wasimamishe haraka sana, lakini pia tunawatafuta wale wote waliofanya biashara hiyo ya haramu waje waripoti wizarani kwetu, waje wenyewe pamoja na magari yao ambayo walikuwa wakiyatumia wayalete. Tukienda kuyakamata sisi, faini yake itakuwa kubwa na hatutoyafungulia si chini ya miezi 3, yatalala bila kufanya kazi. Hivyo ni wasihi wananchi wote watoe ushirikiano, tushirikiane na wanaofanya biashara wote wa magari ya mchanga, kokoto na kifusi wafuate taratibu za vibali, walipe kodi za serikali ili kazi zao ziende kwa salama na amani. Maagizo yangu mimi ni hayo, kwamba tutaendelea kufanya patrol hii ya kuhakikisha kwamba magendo yote Zanzibar yanaondoka kwenye masuala ya kifusi, mchanga na kokoto. Na hapa kama mlipoona, tumekuja kuangalia maeneo tuliowafungia. Shimo kama mnavyoliona hili limevuka kiwango ambacho tumekiweka, na huyu mmiliki wa hapa tutampiga penalty, faini, pamoja na kumpa masharti ya kujenga uzio, fensi eneo lote ili isije kasababisha ajali yoyote.
Kanuni zipo na tutazichukulia hatua kadri inavyowezekana. Kwa hiyo mimi niendelee tu kutoa wito kwa watu wote ambao wanahusika na biashara hizi za mchanga na kifusi, wafuate taratibu tunazowapa. Hiki ni kisiwa, kuna uharibifu wa mazingira mkubwa sana ambao unafanywa, na sisi tunataka kwamba kizazi chetu kitakachokuja wakute ardhi, waikute Zanzibar, waikute kisiwa chetu kiko vile vile kama tulivyokuta sisi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza na kuwaonya wale wote ambao wanafanya biashara hizi wafuate taratibu na kanuni za kimazingira. Sio busara kuchimba katika hali kama hii. Kuna mwongozo wa kuchimba, lakini pili, maeneo yawekewe uzio, kwa sababu hapa ni hatari kwa mnyama, kwa binadamu atakayokuwa anapita pembeni ya shimo hili. Na ndio maana tumefikia hatua tukalifunga shimo hili, na tutaendelea kulifunga mpaka wabadilishe utaratibu wa kuchimba. Mashimo ya uchimbaji wa kifusi yanatakiwa kuwe kuna slope ili kuepusha mtu asije akadondoka. Ukidondoka unaweza kupata madhara makubwa, hata vifo. Tushapata madhara ya vifo hata kwa wachimbaji. Ukichimba likija kukatika, ile edge ambayo imening'inia inakufunika na wewe mchimbaji. Kwa hiyo tunatoa wito na tunaendelea kutoa elimu kwamba utaratibu wa kuchimba namna hiyo iwe marufuku. Lakini jingine, na mimi naomba nisisitize kama alisema Mheshimiwa Waziri, bei ya vifusi, bei ya mchanga haijabadilika aslan. Gharama ya tani moja ya kifusi ya mchanga inayoitoa huku ni shilingi 10,000 pa tani. Sasa hivi tani ya gari ya tani 20 wanauziwa mpaka 800,000, 900,000. Haifai, hiyo sio bei. Basi angalau chukua 10,000 mara idadi ya tani zako na jumlisha na mafuta uliyotumia, pata faida japo 1% hiyo angalau. Kwa hiyo tunasema tutafanya operation ya kuangalia bei wanayouziwa wananchi, na kama nilivyosema wa Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli tukikuta gari mtu kauza kinyume na bei elekezi, hatutakuwa na muhali. Na tukubaliane tu kwamba ziara hizi zitakuwa za kila siku na zitakuwa za kushtukiza. Leo tumefanya mchana, siku nyingine tutafanya usiku, na yote tukayemkamata hatutamwachia, kwa sababu sasa tutakuwa tuko serious. Tumemaliza mambo yote, sasa hivi ni kazi tu, uchaguzi, siasa na kila aina yaliyopita yamepita, sasa hivi ni kazi tu. Sasa tushirikiane. Wito mwingine, siasa za mikoa, uongozi wa mikoa, uongozi wa wilaya, masheha watusaidie kubaini kama kutakuwa na uchimbaji haramu. Kuna mashimo ya vifusi ni halali, lakini kuna mashimo ya mchanga mengine ni halali, lakini mengine sio halali, ni haramu. Tumekuta kule mashimo mawili, na wale watu tutawashtaki na watalipa kwa sababu ni wahujumu uchumi.
Hii hali hii siridhiki nayo hata kidogo, siridhiki nayo. Na bahati nzuri mheshimiwa ametoa maagizo hapa. Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo na nyinyi mmeyasikia, kujengwe fensi na kila kitu. Maana yake nini? Kama ataendelea kufanya kazi katika mazingira hayo ya kutokutii maagizo ya wizara inayohusika, mimi sitokubaliana nayo.